Mungu Roho Mtakatifu walikuwa pamoja. Kama unakataa zaidi, Yohana sura ya kwanza mstari wa kwanza na kuendelea, anasema hapo mwanzo kulikuwa kuna neno. Neno ndio lililoumba kila kitu. Neno ndio lililoumba kila kitu. Neno jioni leo litaumba uzima. Neno litaumba uponyaji. Anasema hapo mwanzo, na pasipo yeye hakuna chochote kilichofanyika. Yohana anaeleza, anasema huyo Yesu akakaa kwetu, nasi tutakaoona utukufu kama wa Baba. Yohana anaelezea huyu Yesu alipokuja kwa namna ya mwili alikuja, lakini anao uungu ndani yake. Haleluya, haleluya. Ndio maana yule mwanamke mwenye akili alipoona Yesu anapita huo mtaa akasema, leo sinyamazi, leo namtaka huyo Yesu, leo namtaka huyo Mwokozi. Alipoenda kwa Yesu hakuhesabu miaka ya shida yake, hakuhesabu miaka ya kilio chako. Najua mama una shida, najua baba una mateso, wengine wanalia juu ya watoto wao, lakini yuko Yesu, yuko Yesu, yuko Yesu, yuko Yesu. Nasema yuko Yesu, yuko Yesu, anaweza kuokoa, yuko Yesu anaweza kuponya, yuko Yesu. Usiogope, mwamini tu. Nasema usiogope, mwamini tu. Yuko jioni leo akutane na wewe. Inua mikono yako, mpigie Yesu makofi tena. Inua mikono yako, mpigie Yesu makofi. Jambo la tatu tunajifunza ni kwa huyu mwanamke hakumwekea Yesu mipaka. Kuna watu wanaweka mipaka, mambo yao wanaweka mipaka kwamba hii haliwezekani. Mimi nayo habari njema, yote yanawezekana kwake aaminiye. Yote yanawezekana kwake aaminiye. Kansa inaweza ikasikia kwake aaminiye. TB inaweza ikasikia kwake aaminiye. Hata korona inaweza ikasikia kwake aaminiye. Chochote kinaweza ikasikia kwake aaminiye. Hata uvimbe ulionao unaweza ukasikia jina la Yesu kwake aaminiye. Usiweke mipaka juu ya Mungu. Simwekee Mungu mipaka. Nani mwana physician? Who is a physician? Nani mwanasayansi anaweza akatembea juu ya maji bila mtumbwi, bila chochote? Najua kuna watu wa Tanga wanajua kuogelea, unajua. Lakini nenda kasubutu na kutembea kwako, katembea juu ya maji, ka. Wanaume Yesu yeye alitembea juu ya uso wa maji, akapiga hatua tata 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 tata, watu wakaona utukufu wa Mungu. Haleluya, haleluya, haleluya. Kila anayekujia usiku, kila anayekujia kwenye ndoto, leo ukimwamini Yesu atapigwa. Leo ukimwamini Yesu atakutana moto. Leo ukimwamini Yesu hautateseka tena. Leo ukimwamini Yesu utakuwa na uzima. Haleluya, haleluya. Mwamini Yesu. Jamaa mmoja rafiki yangu alikuwa na hii hapa, umeniona? Alikuwa na hii hapa. Akawa amekuja akasema, Pastor, nimeona na kichwa ambacho kinanisumbua miaka yote hakiponi. Piga aspirin, piga Panadol, hii ngoma inakuwa nzito wala haitikisiki. Leo nataka nijaribu upande huu. Nataka nijaribu upande huu. Huyo Yesu mnamsema yukoje? Alienda kama Nikodemo. Huyo Yesu yukoje? Ana uwezo kiasi gani? Nataka nijaribu. Sikize nikwambie. Alipokuja tunaachilia power kutoka mbinguni, upako kutoka mbinguni. Wala hatutumii maji wala vitambaa wala magadi wala mchanga. Tunaliita jina, jina la Yesu linalopita kila majina, jina lenye uweza, jina lenye mamlaka, jina lenye nguvu, jina la Yesu. Yaani tulipoomba Akahisi kama kuna barafu fulani imepita kwenye kichwa chake pa.